Tunaanza na taarifa hapa Marekani ambapo wasomi watatu wa masuala ya katiba na sheria za Marekani wameimarisha kesi ya Wademokrat kwamba Rais Donald Trump amefanya vitendo vinavyostahili afunguliwe mashtaka. Wataalamu hao walikuwa wanatoa maoni yao ya kisheria kuhusiana na uchunguzi uliofanywa na kamati ya upelelezi unaoonyesha kwamba Rais Trump alitumia vibaya madaraka yake alipoitaka Ukraine kumfanyia uchunguzi mpinzani wake kwa faida zake za kisiasa. Abdu Shakur Abud anatusimulia umuhimu wa kikao hicho katika utaratibu wa kumfungulia rais mashtaka.
Wademokrats waliitisha kikao hicho cha hadhara ili kupata ushauri wa kisheria kutoka kwa wataalamu bingwa wa sheria na katiba kuhusu ripoti ya uchunguzi juu ya kesi ya kumfungulia rais mashtaka mbele ya baraza la Senate. Maprofesa watatu kati ya wane wanasema ushahidi uliokusanywa unadhihirisha wazi Trump alitumia vibaya madaraka yake na anabidi kufunguliwa mashtaka. Profesa Noah Feldman wa chuo cha sheria cha Harvard alifafanua wazi maana ya kutumia vibaya madaraka.
Personal advantage or gain. That matter is fun. President Nixon. Abuse of office occurs when the president uses a feature of his power, the awesome power of his office, not to serve the interests of the American public, but to serve his personal, individual.
Utumiaji mbaya wa madaraka hutokea pale rais anatumia sehemu ya mamlaka yake, si kwa maslahi ya Wamarekani, bali kwa maslahi yake binafsi, chama chake na maslahi ya uchaguzi.
Wataalamu hao wanakubaliana kwamba utumiaji mbaya madaraka ni sehemu ya uhalifu wa hali ya juu katika katiba ya Marekani.
Public did catch up. They originally did not support impeachment. That would essentially create what you might call a vote of no confidence.
Lakini mtaalamu aliyeletwa na wapinzani wa chama cha Republican Jonathan Turley wa chuo kikuu cha George Washington hakubaliani na wenzake kikamilifu, akisema kesi inakwenda mbio sana, ingawa alikiri rais kafanya makosa.
I've gone through all of the crimes mentioned. They do not meet any reason. Most of their political careers end. I believe this impeachment not only fails to satisfy the standard of impeachment, but would create a dangerous precedent for future impeachment.
Ninaamini utaratibu huu wa kumfungulia mashtaka rais hauridhishi na hufiki kiwango cha utaratibu uliopita kwa kumshtaki rais, na hivyo unabuni tukio la hatari ambalo halijawahi kutokea kwa ajili ya utaratibu wa siku za baadaye.
Wa Republicans hawakujali kuwahoji wataalamu hao juu ya masuala ya kisheria, lakini waliendelea kuwakosoa Democrats kwa utaratibu wanaodai una kasoro na kumtetea Rais Trump, wakisema hajafanya jambo lolote lililo na kosa kuweza kufunguliwa mashtaka na kuondolewa madarakani. Hivi sasa kamati ya sheria itatayarisha mashtaka dhidi ya rais kuhusiana na kadhia hiyo ya Ukraine.
The time for you.
Hata hivyo, imepanga kuitisha vikao zaidi wiki ijayo ili kuimarisha hoja yao. Na hapo tena itafikisha mashtaka hayo mbele ya baraza kamili la wawakilishi ili kupigiwa kura kabla ya mwisho wa mwaka huu. Mashtaka yakiidhinishwa yatafikishwa mbele ya baraza la Senate ili kesi kamili ifunguliwe kuweza kumhukumu rais kutokana na mashtaka hayo ikiwa wataweza kumwondoa madarakani.
Not only have we called for increasing the age to 21, that's a no-brainer.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.